Info Channel. Subscribe now.
Wapi na kila kadhalika hadi kisiwani. Kwa hiyo tuko pamoja, tuko fresh. Tarehe 28 tunafanya kazi yetu, kazi tushamaliza. Hiyo tunaenda kuhitimisha tarehe 28.
Inaonekana Twaha Kiduku kama ndio ana hamu sana na wewe mpaka akafikia tu akapunguza uzito ili akutafute wewe na apambane na wewe.
Punguza uzito, yule ndo kapandisha uzito. Akupunguza uzito, yeye ndo anapanda uzito. Yaani kwamba ametoka kilo 70 amekuja kilo 76. Amekuja kwenye super middleweight. Kwa hiyo mimi nimemkaribisha. Mara kwanza nilimpa asali, ila nilikuwa namletea shubiri.
Inasemekana ile ya kwanza ilikuwa na utata utata fulani hivi kama ulibebwa kinamna hivi.
Yule mtoto mdogo. Kwa hiyo alipopata mazingira yale ndo akapata kichwa. Sasa wewe ngoja kitu chomkuta atajua mwenyewe. Mimi nashukuru sana, asante sana, ngoja nikapumzike.
Sawa, kabla hujaondoka, sorry. Tunatamani sasa tujue kwamba umejipanga vipi round ya ngapi, kwa sababu kama zikitoa draw hivi kunakuwa na utata.
Ni muda hawezi kumaliza raundi 12 za hawezi kumaliza raundi 12, muda wote nampiga knockout.
KO vipi? Amalizi
Lakini wanangu wa Yakuza kabisa rasi wameniambia wataka nimpige knockout raundi ya 4.
Round ya 4.
Yes.
Twaha Kiduku atoboi.
Yaani nilikuwa kazi anayo. Yaani anaka sio, yaani kwamba sio mechi ngumu. Unajua kwangu mimi sio mechi ngumu. Yaani basi yetu kaifanya kutengeneza kwa ugumu, lakini wala sio mechi ngumu. Yaani nitampiga kiulaini tu.
Mbona inaonekana kama ulikuwa unamkwepa kwa muda sana?
Nilikuwa nataka
Pesa. Pesa imetimia.
Umeleta kibunda.
Jamaa anataka kunyang'anya mkanda sasa.
Mimi na mikanda mingi. Yaani na mikanda, unaona huu? WBO nani kaleta Tanzania hii? Au Afrika? WBF makao makuu yake South Africa hii. Hii makao makuu yake South Africa kwa Ohadi. Hii hapa makao makuu yake Guangzhou.
China.
Sawa. Kuna mwingine ule pale Central Africa. Alafu kuna mwingine huko nyumbani. Kwa hiyo mimi na mikanda mingi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa sasa mimi najua, mimi nashangaa. Kiduku ni bondia gani? Wa wapi? Kacheza mechi gani? Yaani sijui kwa nini wanamsifia, kwa sababu kafanya maajabu gani? Mimi nimeita Dodoma bungeni kwa ajili ya ngumi tu. Baada ya kuleta mikanda hii, nikaitwa Dodoma, nikaonana na waziri mkuu, unaona? Kwa sasa yeye Kiduku kampiga nani? Kacheza nani? Kila siku anamgeuza ngoma. Wanampiga wenzake kila siku. Alipigwa na Idi Pialali pale PTA, au mkumbuke? We Google Twaha Kiduku VS Idi Pialali YouTube muangalie. Wamemgeuza ngoma. Kwa hiyo yani sijamuona pale bondia kunitisha, sema watu ndio yani bondia hapa anasumbua. Ila kwa tilipu hii kutokana na yeye ni mjeuri, basi jeuri dawa yake iwe kusudi. Tukutane tarehe 28. Asanteni.
Mashabiki wako sasa, neno la mwisho zaidi kuwajizirisha kwamba ni mbabe na unachukua.
Yaani washabiki mpaka sasa hivi washajua. Yaani kwa washabiki, yaani wewe waache. Wana morali wa kutosha. Yaani tarehe 28 utakuja kuwajua washabiki wangu wanakuaje.
Haina noma.
Poa pamoja.
Eh bana, leo ilikuwa ni interview pamoja na Dulla Mbabe. Mimi naitwa Kishua aka Dulla Mbabe.
Gangana Info Channel. Subscribe now.